Ukiangalia Bwana Samatta kila mara kama alipata mpira mara 10, mara 8 alicheza vizuri. Okay? Mara 8 alileta pasi mzuri, akafanya difference kwa kuchenga, akafanya difference kwa kuchenga. Yeye anaweza kumtaya wa kwanza. Okay? Na kuna mchezaji mwingine mwenye alifanya vizuri kidogo, alifanya vizuri kidogo, alinifurahisha ni ule aliingia, yuko na manywele mingi hivi. Bon, anaingia na nguvu, analeta ile wanaita rhythm. Rhythm ni kusema kama naanza kwenda haraka haraka. Unacheza nyumbani, wakati unacheza nyumbani inafaa kuleta mpira uende mbio, uende haraka, uende haraka. Na kitu yenyewe ilikuwa shida kidogo ni kutembeza mpira. Mpira unapaswa kutembea haraka sana, one touch two touch, one touch two touch, na mpira unaenda haraka, na gisi wale walichoka, Benin ilichoka. Kama mnatembeza haraka sana mpira ingekuwa vizuri sana. Me ila Samatta kwangu mie leo nadhani kama alifanya nani vitu vizuri sana, vitu vizuri, na ukiangalia mapasi mingi analeta one touch two touch mwile box, ilikuwa inatengeneza nafasi ya kuingiza goli, na ndio maana kufuatana na swali yako naona kama ni mchezaji mwenyewe alileta kitu moja lazima sana.
Shukrani.
Asante.
Kocha,
Kiufundi labda Taifa Stars waende vipi Benin ili wapate ushindi?
No, uende wapi? Uende ya kwanza ni kutia wachezaji mkichwa yao, kuwatayarisha mkichwa kama wanaenda kuwina, wanaenda kuwina Benin. Kufuatana na macho wanaocheza leo inafaa bo, unauliza benchi ya ufundi, benchi ya ufundi inapaswa kuwatayarisha mu psikolojia kama wana uwezo wa kwenda kufunga, wana uwezo wa kwenda kufunga Benin na kweli wana uwezo, wanaweza kwenda kufunga, wanaweza kufuatana na mechi ya leo, wanaweza kabisa kabisa.
Kutokana na mechi ya leo unaipa nafasi gani Taifa Stars kwenye kufanya?
Na wapa fasi, unaona Kongo aliwina leo, Kongo anawina, Benin anawina, inabakia mechi mbili, mechi mbili ni pointi 6. Donc matimu zote zingali na bahati. Nadhani Madagascar njo yeye ana tena chance mingi ya kwenda kufanya chochote. Me wale watatu wote wangali na bahati ya kwenda kufanya kitu yoyote.
Asante sana.
Haya, asante sana.